الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليمو mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu katika kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha. Tulishiria katika kuisoma hadithi ya pili katika fakra ya 11, yale ambayo ni haramu kufanyika makaburini. Katika mlango huo fakra ya 11 ni kusafiri kuyaelekea makaburi au kuyasafiria, mkafunga safari kwa ajili ya kwenda makaburini. Tumeona jambo hilo halifai, amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hili zimekuja hadithi. Ya kwanza ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajidi, almasjid alharam wa masjid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa masjid al-aqsa. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aliyesema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akisema la tushaddu ar-rihalu, na kwenye lafzi la tashuddu ar-rihala illa ila thalathati masajida, masjidi hadha wal masjid al-haram wal masjid al-aqsa. Hiyo ni hadithi ya pili ambayo shekhe aliitolea maelezo yake rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo leo tutaanza hadithi ya tatu. Anasema rahimahullahu ta'ala, athalithu, hadithi ya tatu. Anasema rahimahullah, an Abi Basra al-Ghifari annahu laqiya Aba Hurairah wa huwa ja'in فقال من أين أقبلت؟ قال أقبلت من الطور صليت فيه. قال أما إني لو أدركتك لم تذهب، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، المسجد الحرام ومسجد هذا والمسجد الأقصى. أنا سمى رحمه الله حديث يتاتو كتوك أبو بصرة الغفاري رضي الله عنه أنه لقي أبا هريرة رضي الله عنه، kwamba yeye Abu Basra alikutana na Abu Huraira radhiyallahu anhu wa huwa ja'in, ilhali anakuja, yani ja'in kwa maana atin, anakuja, anatoka mahala anakuja, ja'in, jaa yaji'u ja'in. Faqala, akasema Abu Basra kumuuliza Abu Huraira radhiyallahu anhuma, min aina aqbalta, umekuja kutokea wapi? Min aina aqbalta, umekuja kutokea wapi? Qala aqbaltu min at-turi, nimekuja kutoka katika jabali Turi, jabali Turi. Sallaitu fihi, nilisali humo katika eneo la jabali Turi, nilisali mimi huko.
Qala, akasema Abu Basra, ama inni law adraktuka, ama mimi kwa hakika lau ningelikudiriki unaelekea huko, lam tadhhab, usingelikwenda. Ningekudiriki nikakuwahi, usingelikwenda. Kwa nini? Inni sami'tu Rasulallah, hakika mimi nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema la tushaddu rihalu, hazifungwi safari. Rihalu wingi wa neno rahl, arrahl. Arrahl ina maana mbili kama wanavyotaja ahli ilm. Rahl ina maana ya kwanza ni mnyama mwenyewe, ngamia anaitwa rahl. Lakini rahal pia kwa maana ya mithili ya kile kigoda kinachowekwa juu ya ngamia. Kwa kuwa ngamia ana nundu juu yake, huwezi ukakaa juu yake kwa raha. Kwa hiyo kuna kitu mithili ya kigoda kuwekewa juu yake, alafu anayempanda ngamia anakaa juu ya kile mithili ya kigoda. Na imekuja katika hadithi kwamba anaposali mmoja wenu asali kukielekea kitu kitakachomstiri na watu. Mtume akakitaja mithlu muakhiratu rahl, kile kinachowekwa nyuma ya ngamia. Kwa hiyo rahl ina maana ya ngamia, na rahl pia ina maana ya kinachowekwa juu ya mnyama ili mtu akalie juu yake. Na huenda akaitwa ngamia kwa jina la arrahl. La tushaddu rihalu, hii ni kinaya juu ya kufunga safari, iwe tumemsudia mnyama mwenyewe au vile vinavyowekwa na kufungwa juu ya ngamia ili mtu akae juu yake, bado maana yake kwamba isifungwe safari. La tushaddu rihalu, zisifungwe safari, illa ila thalathati masajid, isipokuwa kama zitafungwa safari basi ni kuielekea misikiti mitatu. Almasjid alharam wa masjidi hadha, msikiti mtukufu wa Makka na msikiti wangu huu wa Madina, wal masjid al-aqsa, na msikiti wa Palestina, Masjid Ilya. Anasema akhrajahu at-Tayalisi wa Ahmad wasiyaq lahu wa isnaduhu sahih وله عند أحمد طريقان آخران. وأحمد حديثه إلى njia nyingine mbili. Isnadu al-awwal minhuma hasan, isnadi ya kwanza katika njia hizo moja ni hasan, wal akharu sahih, na nyingine ni sahih. Wa akhrajahu Malik wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wa sahahahu min at-tariq ath-thalith illa anna ahad ar-ruwati akhta'a fi sanadihi, illa mmoja wa wapokezi alikosea katika sanadi yake, faja'alahu min musnad Basra ibn Abi Basra, akaijalia hii hadith kuwa yatoka katika musnad wa Basra mtoto wa Abu Basra, na si sawa. Wa fi lafdhihi haythu qal la tu'malu al-matiyu, na imekuja katika lafdhi yake kwamba amesema la tu'malu al-matiyu. Na matiyu tulisema kwamba ni mnyama au kila kile ambacho mtu atakitumia kukusafiria, ni wasila, njia ya usafiri au zana za usafiri, chombo cha usafiri inaitwa matia, wingi wake mataya. Na katika beti za watu wa Maulid, harik mataya ila rasulillah, harik mataya habibi, harik mataya habibi, harik mataya ila rasulillah, akiwa anakusudia amwelekeze mnyama wake kuelekea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajahu Abu Ya'la fi Musnad Abi Huraira min tariqin ukhra anhu. Naam, hiyo ni hadithi ya tatu, kwamba tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza suala la kufunga safari kuelekea katika eneo ambalo mtu anaitakidi baraka au ubora na ziada ya fadhila katika eneo hilo, kwamba jambo hilo halitakikani isipokuwa kwa ambaye atakwenda katika moja ya misikiti mitatu. Arabi'u, hadithi ya nne, an Qaza'a, kutoka kwa Qaza'a qala, amesema rahimahullah, aradtu alkhuruja ila turi, nilitaka kutoka kuelekea katika jabali Turi, nilitaka kusudia kuelekea katika mlima Turi. Fasaltu ibn Umara, nikamuuliza sahaba Abdullah ibn Umar juu ya jambo hilo, yafaa au halifai, naweza nikaenda au nisiende? Nataka kwenda Turi pale pale ambapo Allah alizungumza na Musa. Faqala, akasema Abdullah ibn Umar, ama alimta anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid, al-masjid al-haram wa masjid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal masjid al-aqsa, wada'a anka at-tura fala ta'tih. Anasema nilitaka kutoka kuelekea katika jabali Turi, nikamuuliza Abdullah ibn Umar, akaniambia kwani hujajua wewe mpaka leo anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tushaddu rihalu, zisifungwe safari, wasielekezwe wanyama, yasiandaliwe maandalizi ya safari kwa ajili ya kutoka, illa ila thalathati masajida, isipokuwa kutoka katika kuielekea misikiti mitatu. Almasjid alharam, kwanza ni msikiti mtukufu, wa masjidi nabii sallallahu alayhi wasallama, na msikiti wa mtume sallallahu alayhi wasallama, wal masjid al-aqsa, na msikiti ulio mbali wa Baitul Maqdis. Wadaa anka tura, achana wewe na mlima Turi, achana na mlima Turi. Wadaa anka tura, achana na mlima Turi, fala ta'tih, usiuendee kwa ajili ya ibada. Sahaba akamkataza radhiyallahu anhu. Akhrajahu al-Azraqi fi akhbari Makkah biisnadin sahih, rijaluhu rijalu sahih. Anasema warawa al-marfu'a minhu at-Tabarani, na ameipokea iliyo marfu' al-Imam Abu al-Qasim at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir min tariqin ukhra, kutoka katika njia nyingine. Wa awradahu al-Haythami, na ameileta kadhalika al-Imam al-Haythami katika al-Majma', wazada nisbatahu lil-Awsat, na akazidisha kuinasibisha kwa al-Awsat, imma anakusudia al-Mu'jam al-Awsat ya al-Imam at-Tabarani. Thumma qala, kisha akasema wa rijaluhu thiqat, na wapokezi wake ni mathiqa. Wakadha rawahu al-Fakihi, kadhalika ameipokea al-Imam al-Fakihi fi tarikh Makkah, katika tarikhi ya Makkah. Wa Ibn Majah an Ibn Amri, kadhalika al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma. Hizo ni hadithi ngapi? Hadithi nne za kukataza na kuharamisha kusafiri kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi. Qala shaykhuna al-Imam Hasanat al-Ayyam, anasema wa fi hadhihi al-ahadithi tahrimu as-safari ila mawdi'in min al-mawadhi' al-mubarakah مثل مقابر الأنبياء والصالحين. وفي هذه الأحاديث نكتك حديث hizi tahrimu safari, kuna kuharamishwa kwa safari, kwamba safari kusafiri Ila mawdhi'in min almawadhi'i almubaraka, kwamba kuiendea sehemu miongoni mwa sehemu mubaraka zenye baraka, haramu safari hiyo, zile zilizothibiti ubaraka wake kwa mujibu wa kitabu na sunna. Mithlu maqabiri al-anbiya, mfano eneo la makaburi ya manabii, mahala hapo pana baraka. Wasalihin, na waja wema, pamebarikiwa. Wahiya wa in kanat bilafdhi nafi, wahiya nazo hizo hadith, wa in kanat bilafdhi nafi, hata kama zimekuja kwa lafdhi ya kukataa, kukanusha. La tushaddu, la nafia, la tushaddu. Falmuradu nahyu, lakini muradi wake ni kukataza. Kama qala al-Hafidh, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, ala wizani qawlihi ta'ala, linaendana na wizani wa kauli yake Allah tabaraka wa taala, kwamba aya ameiweka katika mweko wa an-nafyu, lakini kinachokusudiwa ni an-nahyu. Kwa hiyo kadhalika hizo hadithi zimekuja katika lafdhi ya an-nafyu, lakini hufidisha katazo. Mfano Allah anasema subhana, al-hajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ni miezi maalum, yeyote ambayo kwamba amedhamiria katika miezi hiyo kuiendea ibada ya haji, fala rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj, hakuna rafath, ndio Kiswahili chake, hakuna fusuq, hakuna kufanya ufasik, hakuna kufanya majadiliano, hakuna majadiliano, hakuna rafath ambayo ni maneno machafu, hakuna maneno machafu haji, wala fusuq, wala matendo mabaya haji, wala jidala, wala mijadala katika haji. Lakini kana kwamba Allah anasema kwa wale ambao wameiendea haji, anawaambia fala tarfuthu, fala rafatha, kana kwamba kawaambia la tarfuthu, msizungumze maneno mabaya mkiwa haji, wala tafsuku, wala msifanye matendo mabaya, fusuq ni amalun qabih, wala jidala ay la tujadilu, msijadiliane fil hajj. Wa huwa kama qala at-Tibi, na hali ilivyo ni kama alivyosema al-Imam at-Tibi. Anasemaje al-Imam at-Tibi? Anasema huwa ablaghu min sarihi an-nahi, akikataza Allah kwa kutumia an-nafyu, basi hili lina nguvu zaidi kuliko angelisema la tarfuthu, kwa maana la tatakallamu bikalamin qabih, msizungumze maneno mabaya. Kilugha ukisema la rafath na ukisema la tarfuthu, hii la rafath ina nguvu zaidi kuliko kutoa katazo la wazi la tarfuthu. Haya ndio aliyosema Imam Tibi. Kaannahu qal, kana kwamba amesema la yastaqimu an yuqsada biziyarati illa hadhihi albiqa'u, akisema Mtume la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, kana kwamba amesema la yastaqimu, haiwi sawa, an yuqsada biziyarati illa hadhihi albiqa'u, kukusudiwa mahala fulani kwa ajili ya kuzuriwa na kufanyiwa ziara isipokuwa maeneo haya tu. Maeneo mengine kufanyiwa ziara hilo haliwi sawa. Liikhtisasiha, kwa kule kuhusika kwa maeneo haya, bima ikhtassat bih, na yale ambayo yamehusika katika maeneo haya. Kwa hiyo la tushaddu, hiyo ni annafyu, lakini hukusudiwa annahyu, kana kwamba akasema la tashuddu, Lakini kuambiwa la tushaddu kilugha ni ablagh zaidi kuliko angalisema la tashuddu. Dhahiri. Anasema rahimahullah, qultu, nimesema na msemaji na al-Allama al-Albani rahimahullah, wa mimma yashhadu likauni an-nafyi, na katika yale ambayo hutolea ushuhuda kuwa katazo, kuwa an-nafyu, kule kukana kwa kutumia lugha la tushaddu, kukana huna maeneo haya katika hii hadithi, bimaana nahi, kukana huku kumekuja kwa maana ya kukataza. Katika yale ambayo kwamba hulitilia hili nguvu, riwayatun li Muslimi, ni riwaya aliyopokea alimamu Muslim kama ambavyo imeshapita huko nyuma. Fil hadithi thani, katika hadithi ya pili katika riwaya yake kwamba imekuja la tashuddu, kwa hiyo ikaja annahi ya wazi kabisa. Thumma qala al-Hafidh, kisha akasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, qawluhu, qawli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, illa ila thalathati masajida, isipokuwa katika misikiti mitatu. Anasema al-Hafidh, al-istithna'u mufarraghun, hii ni istithna mufarragh, istithna mufarraghun ambayo inakuwa ni naqis, inakuwa ni naqis, imepungua. Kuna baadhi ya maneno yanaondolewa kwenye istithna mufarragh, huondolewa mustathna minhu, kile kinachovuliwa kinaondolewa, hakitajwi pale. Kwa istithna hiyo inakuwa istithna mufarraghun, na inakuwa ni naqisan manfiyan au shibhu manfi, inafanana na manfi, na kile kinachovuliwa katika hukumu almustathna minhu kinahadhifishwa na kuondolewa, na kinapoondolewa hicho ambacho ni mustathna minhu, ile illa inayobakia, illa wanasema ahlul ilm huwa na maana ya alhasr, illa inakuwa ni adatu hasrin wa qasrin. Wataqdiru, na makadirio yake, la tushaddu rihalu ila mawdhi'in. Mtume hakusema ila mawdhi'in, kasema la tushaddu rihalu, wapi? Afukaja illa, illa ni sawa sawa na kusema ma dakhala, hakuingia hapa, alafu huyo ambaye hakuingia hukumtaja ukamwacha, umemfanyia hadhi. Ma dakhala, hakuingia, illa Khalidun, isipokuwa Khalid. Kwa hiyo ukisema illa Khalidun, neno lako hilo na jumla yako hiyo imefidisha alhasr, hakuna yeyote aliyeingia zaidi ya Khalid. Tufahamiana vizuri. Wataqdiru, na makadirio yake, na haya mambo ni mambo ya kinahau La tushaddu rihalu ila mawdhi'in, si sawa kufungwa safari kuelekea mahala popote. Mtume hakusema mahala popote, lakini inakadiriwa hapo, tairudisha ile mahadhufu ambayo ni mustathna minhu. La tushaddu rihalu ila mawdhi'in, ndio makadirio yake, isifungwe safari kuelekea popote. Walazimuhu man'u safari ila kulli mawdhi'in ghairaha, na lazimu yake haya maneno man'u safari ni kuizuilia safari, kwamba asisafiri ila kulli mawdhi'in, kuelekea mahala popote, ghairaha, isipokuwa mahala palipotajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna almustathna minhu fi almufarraghi muqaddarun bi'a'ammi al'am, kwa sababu almustathna minhu, yule aliyevuliwa, Muqaddarun, hukadiriwa, bi'ammi al-am, kwa amu, ile amu kubwa iliyoenea, bi'ammi al-am, kwa maana popote muda pakuwa panaitwa popote, ni popote, hiyo ndio aamu al-am. Popote muda wa kuwa panaitwa popote, hapo ni popote, pameingia katika katazo, usiende hapo. Dhahiri. Kwa maana msisafiri kuelekea ayi maudhi'in, sehemu yoyote. Tunaweza kuuliza sasa, vipi safari zetu, tukwenda mikoani, tukwenda wapi? Zimeingia kwenye aamu la am. Safari ya kwenda kwenye talabul ilm, safari ya kwenda kwenye matibabu imeingia kwenye aamu la am. Tutakuja kuona huku mbele ulama wanatoa baadhi ya mambo kwamba haya hayahusiki. Anasema لأن المستثنى منه في المفرغ مقدر بأعم العام ولكن يمكن. Hapa sasa al-Hafidh akawa anaharibu hapa, walakin yumkinu, na Sheikh Albani atamwekea nasibi yake rahimahullah, jitihada ya alim Habezi rahmatullahi alayhi. ولكن يمكن أن يكون المراد بالعموم هنا المخصوص، لكن huwezekana an yakuna almuradu bilumumi huna, ikawa makusudio ya umum katika almustathna minhu iliyopo katika almufarragh muqaddarun bi'ammi al'am, walakin yumkinu an yakuna almuradu bilumumi, huenda ikawa inayumkinika na kuwezekanika kuwa muradi wa umumi sehemu hii sio umumi wote, bali almakhsus, ni umumi ambao umewekewa umaalumu, sio kila sehemu kwamba imezuiliwa. Wa huwa almasjid, bali Mtume anazuia kwenda katika msikiti mwingine wowote zaidi ya misikiti mitatu. Kwa hiyo akatoka sasa hapa Al-Hafidh, mwanzo akasema yeye mwenyewe kwamba walazimuhu manu safari ila kulli mawdhi'in ghairaha, hii ndiyo yake kilugha, kwamba umezuiliwa kwenda mahala popote zaidi ya misikiti mitatu. Alafu baadaye akaja akasema Al-Hafidh rahimahullah, lakini yawezekana ikawa muradi wa umumi hapa si mahala popote likawa limeachiliwa hivyo hivyo, bali kuna sehemu ndiyo imekusudiwa mahsusi kwamba haramu kusafiri kwenda kwenye msikiti wowote zaidi ya misikiti mitatu. Kwa hiyo akiyasema hayo, ina maana ameruhusu kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta baraka, kwenda kuyazuru, kuyatembelea makaburi, ukapanda basi. Unafahamiana vizuri. Kwa maneno haya yake ya mwisho yanaashiria hivyo, kwa maana lafdhun kweli ni am, lakini ni am ni makhsus. Wakatoa mfano baadhi yao kwamba Allah tabaraka wa taala alipokuwa akiwananga Mayahudi akasema, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, au wanawahusudu watu hawa Mayahudi. Annasa ni lafdhun am, annas ni lafdhun am. Am yahsuduna an-nasa, nasa ni lafdhun am yashmalu an-nasa jamia, kama wanavyosema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Linnasi ni lafdhun am yashmalu an-nasa jamia. Ndipo pale wakastadili baadhi ya ahlul ilmi kwamba aya hii ndani yake kuna miza juu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema mmekuwa nyinyi ni umma bora, kuntum khaira umma, nyinyi masahaba, ukhrijat linnas, mliotolewa kwa watu wote. Kwa hiyo wakasema baadhi yao hakutakuwa na sahaba wa nabii Yeyote akawa na fadhila akashinda fadhila za sahaba wa nabii Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa kuwa ile kule ni lafdhun am, nyinyi ni umma bora, mmetolewa kwa watu wote, ni bora nyinyi kuliko wafuasi wa Musa, ni bora kuliko wafuasi wa Isa, ni bora kuliko wafuasi wa Daud, ni bora kuliko wafuasi wa Shuaib, ni bora kuliko wafuasi wa Dhulkifli, ni bora kuliko wafuasi wa Ibrahim wa halumma jarra. Kwa sababu neno nas ni lafdhun am. Am yahsuduna an-nasa, au wanawahusudu watu, lafdhun am, lakini hii ni amun makhsus, hawakusudii watu wote kwamba wanafanywa husda na Mayahudi, bali wakasema nas ni kizazi cha Ismaili katika al-Arabu al-Musta'riba. Mayahudi wanawaonea geri hawa na kuwaonea wivu. Wengine wakasema nas hapa pamoja kwamba ni lafdhu naam, lakini ni amun makhsus, anakusudiwa Muhammad bin Abdullah. Kwa hiyo Muhammad na nas wapi kwa wapi? Ni amu hiyo makhsus, anakusudiwa nani? Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Ndio maana al-umum al-makhsus. Qultu, nimesema na msemaji na al-allama al-fahama muhaddith al-asri Abu Abd al-Rahman Muhammad Nasiruddin ibn Najati al-Albani rahimahullah, anasema wa hadha al-ihtimalu dha'if, ihtimali hii aliyoitaja al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ni dha'if. والصواب التقدير الأول, na usawa ni yale makadirio ya mwanzo aliyoyataja mwenyewe al-Hafidh. Akasema walazimuhu, na lazim ya jumla hii na maneno haya, manu safari, ni kuzuilia safari, watu wasisafiri, ila kulli mawdhi'in ghairaha, kuelekea mahala popote pasipokuwa mahala pa misikiti mitatu. Lima taqaddama, kwa hiyo anakusudia wasawabu taqdir al-awwal ambayo ni al-umum, ndio as-sawab. Lima taqaddama fi hadithi Abi Basra, kwa yale yaliyotangulia katika hadithi ya Abu Basra al-Ghifari wa Ibn Umar na Abdullah ibn Umar al-Adawi, min inkari safar ila Turi, katika kupinga kwake Abdullah bin Umar kusafiri yule bwana kuelekea katika Jabali Turi. Na Jabali Turi si msikiti mpaka useme kwamba hiyo yumkin an yakuna almuradu bilumumi huna almakhsusu wa huwa almasjid. Anasema Sheikh Abdullah bin Umar kamzuilia jamaa asiende Turi, na Turi si msikiti. Kwa inabaki jambo liko katika al-umum, sio al-umumi al-makhsus. Wayati bayanuhu, na hili litajiliwa na ubainifu wake huko mbeleni. Thumma qala al-Hafidh, anaendelea al-Imam al-Albani rahimahullah, anasema thumma qala al-Hafidh, kisha akasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani Ahmad bin Ali, wa fi hadha al-hadith fadilatun, وفي هذا الحديث فضيلة هذه المساجد, na katika hadithi hii kuna fadila hadhihi almasajidi, fadila za misikiti hii, misikiti mitatu, wa maziyatuha, na ziada yake ya fadila na ubora, ala ghairiha, juu ya misikiti mingine, likauniha masajid alanbiya, kwa kule kuwa kwake misikiti hiyo ni misikiti ya manabii, lazima iwe na fadla, iwe na ziada na miza. Walianna alawwala qiblatu nnas, na kwa sababu ule wa kwanza ambao ni Masjidul Haram qiblatu nnas, ndiyo qibla na dira ya watu waswaliji Waislamu wanapoelekea huelekea katika msikiti huo. Wahaithuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, Kwa hiyo huu msikiti wa kwanza ni qiblatun nas, na kuwa msikiti huu ni qiblatun nas, hili halipingani kwamba ni msikiti wa manabii, kwa kuwa aliyeujenga ni nani? Ibrahimu na Ismail. Kwa hiyo mbali ya kuwa ni qiblatun nas, lakini kadhalika ni masjidul anbiya, umejengwa na Ibrahimu na mwanawe Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa ilayhi hajjuhum, na hija zao huzifanya huko. Kwa hiyo ni qiblatun nas na ni masjidul anbiya. Wathani, na msikiti wa pili ambao ni Masjid Iliya, kana qiblata al-umam ath-thalitha, msikiti huo ulikuwa ni qibla, msikiti huo ulikuwa ni qibla cha nyumati zilizopita, al-umam ath-thalitha, nyumati zilizopita. Na hili la kuwa ni qibla cha watu waliopita nyuma, sio hilo tu, bali pia ulikuwa ni msikiti wa manabii, kaujenga Ibrahim na mwanawe Ishaq, kisha wakaja wakauendelezea tena Suleiman alayhi salam. Kwa bado pia Masjid Filastin ni Masjidul Anbiya na ni qiblatun nas, qibla cha watu waliopita nyuma, bali pia kilikuwa ni qibla cha mtume wetu nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake walielekea Baitul Maqdis mpaka pale ambapo Allah tabaraka wa taala alipowataka sasa wageuke waelekee Baitullahi Alharam. Na hilo ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na shauku ya kutaka kutoka katika mwelekeo ule, kwamba kuwachukia kwake Mayahudi, hakutaka kuendelea kuswali kuelekea mwelekeo wao. Kwa mara kwa mara akawa Rasul anaangalia juu, anaangalia juu. Allah kalisema kwenye Qur'an, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Na nyinyi wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Tumeshaona Muhammadi kule kugeuza geuza uso wako mara kwa mara kuelekeza juu kwa Allah. Anafanya hivyo, anasema tafaulan, tafaulan. Unajua maana tafaul? Wayujibuni alfa'lu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Yasemaje hadithi? Inaanzaje ile hadithi? La tiyarata wala hama wala safar. Maneno mawili kama sisahau, ili wala tiyarata wala hama wayujibuni alfa'l. Fa'al ni kuwa na matarajio mema na mazuri, tafaul. Tukioswali katika sala ya al-istisqa tunabadilisha nguo nje ndani, ndani nje. Kwa hiyo ukimwona shekhe amekuja nguo kaigeuza, usianze kumwonyesha kidole, angalia shekhe hajielewi huyo, angalia jamaa wako. La, amwiga Mtume sasa. Kwa maana kuvaa vile ni tafaul. Kama lilivyogeuza hili vazi, basi Allah atubadilishie pia mazingira ya ukame kuja mazingira ya mvua. Tafaul. Kwa hiyo yeye kuangalia mara kwa mara juu ya tafaalu, na kweli tafauli yake ikaenda na sawa. Allah akamwambia, tumeona Muhammadi kule kugeuza geuza uso wako juu, sisi kwa hakika tutakuelekeza wewe katika kibla ambacho wewe wakiridhia. Wewe wataka uelekee Masjidul Harami, tutakuelekeza katika kibla unachokiridhia kuanzia sasa. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako wakati wa sala kuelekea upande wa msikiti mtukufu. Na nyinyi Waislamu popote mtakapokuwa, zielekezeni nyuso zenu upande wake. Ilikuwa Kibla pia cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Baitul Maqdis. Wathalithu, na msikiti wa tatu, usisa ala taqwa, ni ule msikiti ulioasisiwa katika misingi ya uchamungu, ambalo hili pia halitoshi, ni msikiti pia wa nabii, kaujenga bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akibeba matofali ya kujenga ule msikiti mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akisaidiana na masahaba wake sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema al-Hafidh, واختلف في شد الرحال إلى غيرها كالذهاب إلى زيارة الصالحين أحياء وأمواتا. واختلف ikakhtalifiwa, naam, ikakhtalifiwa, ikhtulifa sio kakhtalifiana, wakhtulifa na ikakhtalifiwa, yani ikatokea khilaf za wanawazuoni, fi shaddi rihali ila ghairiha, kuhusiana na kufunga safari kuelekea maeneo mengine isiyokuwa misikiti. Kadhahabi ila ziyarati salihin, kama vile kwenda mahala kwa ajili ya kuwafanyia ziara waja wema, ahyaan, wakiwa hai, kama vile ahlul ilmi, wa amwata, na wafu. Ahlul ilmi wanatembelewa, ndio maana al-Imam nani ameweka mlango ziara ya kwenda kuwazuru ahlul ilmi? Imam nani kaweka mlango huo? Imam nani ameweka mlango wa ziara ya kwenda kuwazuru wanawazuoni? Imam nani? Al-Imam an-Nawawi katika Riyadhus Salihin rahmatullahi alayhi, watembelea ahlul ilmi waliokuwa hai. Anasema واختلف في شد الرحال إلى غيرها كالذهاب إلى زيارة الصالحين أحياء وأمواتا، walio hai au waliowafu, wakakhtalifiana ahlul ilm. Wa ila almawadhi' alfadila, na kwenda katika sehemu zenye fadhila, liqasdi tabarruki biha, kwa malengo ya kutabaraki na kutafuta baraka katika maeneo hayo. Mfano kwenda wapi? Kwenda katika Jabali Turi. Wale waliokwenda Jabali Turi walitakidi nini? Kwamba mahala pale pana baraka. Wasalati fiha, bali na kusali katika maeneo hayo. Hili likapelekea ikapatikana ikhtilaf za ahlul ilm, yafaa halifai. Kwa maana anaendelea Sheikh Al-Hafidh kuonelea kwamba ambalo limekatazwa ni kufunga safari kwenda msikitini zaidi ya misikiti mingapi? Ile mitatu. Faqala Sheikh Abu Muhammad al-Juwayni Ash-Shafi'i, akasema al-Imamu Abu Muhammad al-Juwayni, anasema katika hashia, Abu Muhammad al-Juwayni anaitwa Abdullah ibn Yusufa Sheikh Shafi'iyya, ambaye alikuwa ni shekhe wa Mashafi'i katika zama zake, walidu Imami al-Haramaini Abd al-Malik ibn Abdullah, ambaye ndiye mzazi wa imamu maaruf anaitwa Imamu al-Haramain, ambaye ni mshafi'i wa kimadhhab. Kana imaman fi tafsiri wal fiqh wal adabi, alikuwa ni imamu katika tafsiri na fiqh na adab. Amefariki mwaka 338. Kwa hiyo ni mwanazuoni wa karne ya 5. Na 438, ahsanta. Amefariki mwaka 438, mwanazuoni wa karne ya 5. Nimerudia karne ya 5, nimepatia karne ya 5. Maana niliposema 3 nilikuwa nakusudia 4. Ndio maana niliposema karne ya 5 nikawa nimepatia. Dhahir. Kwa hiyo sabqu lisan, ulimi umenitangulia. Na kuna watu wanakusubiri kwenye sabqu lisani, umekosea kwenye sabqu lisani, anasafiri nayo hiyo nyota hiyo. Umeona hajui sabqu lisani.